Achia. Oh, achia na hii.
Yaani katika shida amenisaidia.
Kifupi, shoga yako nampenda sana. Ngani kwa nini kila anapojaribu kuongea naye anakuwa ni mtu wa kunikwepa kwepa, anakuwa ni mtu asoleta hata matumaini.
Hivi Uche ana akili gani? Yaani ananituma mimi niende kwa Lina nikamwambia kuwa nampenda, afu anajua kabisa mimi nampenda. Kweli?
Amlinde, maana maisha yake ni hayaeleweki, japo amenisaidia.
Dar es Salaam nimefika, nitazunguka mpaka lini Mwenyezi Mungu? Nimemtafuta kila mahali bla zangu sijampata. Hii ni Dar es Salaam, watu wanajenga majumba mazuri kweli kweli, watu wanatembelea magari, lakini mimi natembea miguu peku, machupa, miba, mawe vyote vinichome mimi. Basi nimepata wazo, ni kipi nikifanye? Kwanza nitafute chakula nile nishibe, hivyo basi akili ikae sawa. Ama kweli nimeamini ule msemo kwamba mwenye shibe hamjui mwenye njaa. Dar es Salaam mtu akijenga hata kijumba kidogo, naona anazungusha bonge la fensi. Pengine ni kukataa maskini kama mimi, wenda wanaweza kuomba chakula. Msosi huu wala siwezi nikala. Maisha yangu ni magumu. Ya Rabbi, naomba unisitiri. Dar es Salaam sina wazazi, ndugu yangu aliyopo sijampata. Nimezunguka sana usiku kucha. Huu ni mwezi wa 4 sasa, nazunguka Dar es Salaam kama chizi, nipo kama chokola. He Mwenyezi Mungu, yatapita lini haya? Napitia changamoto kubwa sana Mwenyezi Mungu, napata mashida mengi sana. Niongoze ya Rabbi, nipe riziki zangu na mimi. Mwenyezi Mungu, mimi ni mja wako kama waja wengine. Kwani eti umenichagua mimi kuwa maskini chini ya wengine? Sina imani hiyo. Naamini kesho yangu itakuja, kesho yangu itakuja. Kesho yangu ipo, kesho yangu ipo. E Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie ya Rabbi.
Wapo walonishawishi nibe nipate pesa, wengine walinichochea niue eti niwe tajiri, wengine walinishauri nifanye mchongo wa magendo, eti niwe tapeli nizulumu mali za wazalendo, ila mimi siwezi, naogopa sitokufulu mwenyewe.
Nakuita kwa sana. Sikia
Lina.
nikataa mimi kwa sababu ya mlala kwenye matakataka. Anyway, so shit. Hey, ndugu yangu. Vipi? Ah, usikimbie ndugu yangu, usikimbie.
Sawa blaza.
Malaba vipi? Mbona umelala sehemu chafu? Kulikoni? Hamna Shida kubwa sana, ni hatari kwa afya yako ujue. Sehemu chafu kama hii hapa, ukilala wewe. Unajua kwa mtazamo wa watu wa haraka haraka, akikuta hapa lazima atajua wewe ni chizi. Mwehu. Ndugu yangu.
Samahani bro,
Bila samahani.
sijajua kama nimekosea.
Binafsi hujakosea. Nahitaji unielezee kwa ufupi kidogo.
Samahani blaza, ni story ndefu, hivyo hata nikikusimulia sina uhakika kwamba kuna kinachoweza kubadilika kwenye maisha yangu.
Okay ndugu yangu.
Samahani, nakuomba kidogo blaza. Kakaangu miaka 7 iliyopita alikuja mjini. Baada ya yeye kuja mjini, basi mimi nikabaki kijijini. Kutokana na harakati za maisha ya kijijini, nimeona nije mjini kumtafuta, ila sijafanikiwa kumpata.
Okay sawa. Labda ningependa kuuliza, huyo kaka yako anaitwa nani? Na yupoje kwa haraka haraka labda?
Blazangu ni Toro, ni mnene kidogo, sio sana, mwembamba hivi, amepanda hewani. Alafu blazangu anaitwa Kidude.
Kidude?
Unafahamu?
Oh my God. Kidude ni ndugu yako?
Unamjua kwani Kidude?
Basi pole sana. Ila kifupi hapa umepona. Kidude mimi namfahamu. Pia ni rafiki yangu mkubwa tu. Sikutarajia kuja mjini bila hata taarifa. Ina maana hukuwa hata na mawasiliano.
Kijijini kwetu blaza, mambo ni magumu sana, maana na kila tunachokipanda hakioti vizuri kama wenzetu. Hali yetu sisi nyumbani duni sana kabisa. Baba yetu ni mtu ambaye amebebwa na dini, yeye ni dini mwanzo mwisho. Lakini mama yetu na story ya kwamba mama yetu yuko mjini, ila jina lake silifahamu.
Okay, sawa ndugu yangu. Haina shida. Kwa kuwa umefikia kwangu na uzuri ushajitambulisha, ndugu yangu, Kidude utampata kwa sababu ni rafiki yangu sana wa karibu. So mimi kabla ya yote, kwanza ningependa ndugu yangu kabadilishe mavazi haya, ukae na wewe kidogo soft soft kwanza. Ushakula?
Kidogo kuna sehemu nimepata riziki, nimekutana na mdada Msamaria mwema, alipenda kunipa chakula, lakini nilikuwa nishapata riziki, lakini alinipa maji nikanywa. Si unajua maisha ya hapa mjini.
Okay. Sawa ndugu yangu. Basi karibu, mimi nyumbani kwangu ni mbele tu pale. Basi karibu tuanze tu ndugu yangu.
Nashukuru sana kukutana na mtu kama wewe.
Usijali ndugu yangu. Usijali. Kwa sababu unajua hata Mungu mwenyewe anapenda tusaidiane. Binadamu tumeomba kusaidiana ndugu yangu. Nisipokusaidia wewe, nafikiri hata kwa Mungu penyewe nitapata dhambi. So ondoa wasiwasi ndugu yangu. Hapa umefika sehemu sahihi kabisa. Hata usijali. Sawa ndugu yangu.
Jali.
Nashukuru sana. Hakika wewe ni mtu bora.
Haina haja bwana, ndugu yangu bwana.
Natamani kurudi nyumbani, tatizo sina nauli. Natamani kurudi nyumbani, sina nauli. Sina.
Lakini kwa roho ulionayo, mashallah, Mwenyezi Mungu akujalie na akuzidishie zaidi.
Amina. Basi twende ndugu yangu, kwanza ukapate riziki, hakuna shida.